Bwana, habari yako?
Bwana nzuri bwana, ndugu yangu Mesa, nimefurahi sana leo Mmaka TV kuja kututembelea leo katika baadhi ya show zetu za wiki. Leo kwa bahati nzuri tuko hapa ndani ya The Forest. Nadhani mambo umeyaona yalivyokuwa mazuri. Naona kipindi kirefu huja kuja kututembelea, lakini leo umekuja, umeona kila kitu kiko vizuri.
Nimeona, lakini nimeona pia zaidi ukizidi kunenepa, ukizidi kupendeza. Siri ni nini?
Siri kama unavyoona Makazi Tambalale, wale ndo watu ambao wanatufanya sisi sasa hivi tuweze kuwa high class. Yaani tuzidi kuwa wazuri kuliko mwanzo, kwa sababu show zetu zote ni za open show, lakini jamaa wale wameweza kudhamini hizi show. Makazi Tambalale wanahusika na uuzaji wa viwanja, mashamba kwa Tanzania hii. Wana sehemu nyingi sana wanakata maeneo kwa ajili ya kuuzia watu wa hali ya chini, watu wa hali ya juu. Ukiwa na kiasi kidogo unapata kile ambacho wanaweza kukupatia. Kwa hiyo wao ndio wanatufanya sisi tuweze kufikia hapa.
Aha. Watu wanataka kujua Omary Tego tangu atoe ile surprise amekuwa kimya. Changamoto ni nini?
Kuna changamoto. Baada ya surprise zilikuja nyimbo mbili hapa. Nimetoa La Haula, nimetoa Bado Hajanisahau, na video zake nadhani zitatoka karibuni, na nyimbo zinafanya vizuri sana.
Aha. Na lakini labda hazija trend kivile, labda tatizo ni nini?
Tatizo hakuna, kwa sababu nyimbo tunapozungumza leo, nadhani wewe umekuja muda ambao kidogo ulikuwa umekwenda sana, lakini sisi nyimbo zetu sasa hivi tunajiamini sana kwenye live concert. Nyimbo zetu zote sisi wanaimba watu ukija kwenye show zetu. Kwa hiyo labda kwa sababu labda wanakuwa wazisikii redioni, na redioni siku hizi kumekuwa na changamoto kubwa sana. Hawapigi nyimbo sana za taarabu, wanapiga nyimbo zingine tofauti na kipindi cha taarabu, lakini unaweza kukuta kikawa na nyimbo zingine na zingine. Kwa hiyo tunakuwa tunapata muda mchache sana, lakini ukitaka kufaidi, ukitaka kufurahi, ukitaka kuja kujua tunafanya nini, njoo kwenye show zetu za kila wiki.
Coast Modern Taarab ni bendi kongwe, lakini ni bendi ambayo mpaka sasa hivi imeendelea kusurvive. Unafikiri siri ni nini?
Siri kwamba watu tunajua watu wanahitaji nini, ndio kitu kikubwa. Unajua ukishajua mashabiki wanahitaji nini, ndio kitu kikubwa cha kuweza kufanya vizuri. Kama sasa hivi tunafanya mabadiliko, kama Tego Junior sasa hivi anaimba, watu wanataka mabadiliko. Tego anafanya kitu tofauti kidogo na tulikuwa tunafanya sisi Tego Junior. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya mafanikio. Lakini hata hivyo umeona kama Naima ni mmoja katika waimbaji ambao sasa hivi tunawategemea sana kwenye bendi yetu. Hata Maua anasema ni moja ya talent nzuri sana hii brother umeileta, na hivi karibuni atatoka na nyimbo yake mpya. Lakini yupo yule binti mwingine ambaye ni mlemavu wa macho anaitwa Sikuzani, na yeye mwimbaji mzuri nadhani umemshuhudia. Kwa hiyo yani watu watarajie kupata vitu vizuri sana kutoka kwetu.
Miongoni mwa mambo ambayo yamechangia Coast Modern Taarab kuwa Coast Modern Taarab hivi sasa ni zile nahau zenu za Kiswahili. Yaani kuna mna maneno fulani hivi akakagoma kije chandika sijui nini nini. Kwani nyimbo zijazo tutarajie nini?
Kwenye nyimbo zijazo kikubwa unajua message licha hizo vionjo, lakini kitu ambacho kinatufanya sisi Coast tuendelee kuwa Coast na tuweze kukaa vizuri ni message. Message zetu sisi zinakuwa nzuri, message zinaishi, message ambazo ni matukio ambayo kwenye jamii inayotuzunguka ni yapo. Yes.
Umeamua sasa kumsimamisha mdogo wako mzungu wa London, Yusuf Tego. Huoni kwamba atakufunika kiasi kwamba na wewe utapotea?
Kwanza kabisa unajua muziki unajua una mabadiliko eh? Na najua kabisa kwamba ni moja katika waimbaji wazuri, na mimi ndio nilomshauri, nimwambia sasa hivi fanya hivi, imba, kwa sababu nimeshaamini uwezo wako, unafanya vizuri. Kwa hiyo sikuweza kufikiria hiko, nimefikiria kwamba ana uwezo anaweza akafanya, na kweli anafanya sasa hivi. Na ukija kwenye bendi, hata kama siku mimi nakuwa sipo, akiwepo yeye fresh, hata kama Maua anakuwa hayupo, akiwepo yeye fresh, na ndio tunavyohitaji hivyo. Kwa hiyo ni moja ya mipangilio ambayo tumepanga iwe hivyo.
Wapi alipo Mama Mu, mke wako ambaye alikuwa ana play part kubwa sana kwenye Coast Modern Taarab?
Mamo majukumu sasa hivi, majukumu unajua kifamilia, unajua ndo amekuwa muhimili mkubwa pale nyumbani sasa hivi. Kwa hiyo wakati mwingine anakuja, wakati mwingine anashindwa kuja kutokana na majukumu. Yes.
Kwa hiyo ameacha muziki,
Hapana, muziki hajaacha, ila kuna wakati mwingine unaweza kumpata, wakati mwingine unashindwa kumpata kutokana na majukumu.
kwamba kwenye albamu ijayo EP yenu atakuwepo.
Sasa hivi kuna zamu ya wengine, eh? Sio kwamba kila ikitoka albamu lazima yeye awepo, mimi niwepo, au Maua awepo, au Yusuf awepo. Kuna watu wengine nao vile, kuna upcoming wakina Mwinyi hao, wakina Sikuzani, kina Naima kama nilivyozungumza. Naima ni mmoja katika waimbaji wazuri, lakini alikuwa hajapata nafasi ya kuweza kutoka, lakini watu wamsubirie safari hii katika nyimbo ambayo inaokuja. Yani ni bonge ya nyimbo, ni bonge ya kazi. Watu wakae mkao wa kula, watapata vitu tofauti tofauti. Yes.
Hebu mzungumzie Mzee Yusuf aliondoka akarudi, na watu wanazungumza mengi sana kuhusiana na ujio wake kwamba sasa hivi amekuwa hana kiwango kile. Hebu wewe uliwahi kuwa mpinzani wake mkubwa, hebu mzungumzie Mzee Yusuf kidogo.
Siwezi kumzungumzia kwa namna moja ama nyingine kwa sababu huu mziki na mziki una njia nyingi. Wewe kumzungumzia mtu ambaye siwezi kujua mpangilio wake ukoje inakuwa sio vizuri. Siwezi kumzungumzia. Labda ukitaka hivyo mtafute mwenyewe uzungumzie. Kama mimi uniuliza hapa nimekupa majibu mazuri kwa sababu ni mwenyewe, kwa nini nafanya hivi, kwa nini haikuwa hivi. Kwa hiyo kumzungumzia mtu ambaye siwezi kujua mipangilio yake nini so busara.
Nini neno lako la mwisho kwa mashabiki, wadau na wanamuziki wenzio?
Kikubwa zaidi jamani, Coast Modern Taarab kaeni mkao wa kula, kwa sababu tumejua kwenye mziki kuna mapungufu gani. Tumewacha vijana wametoa toa wamemaliza, lakini sasa tukipiga moja tu mji wote unakaa shwari. Kwa hiyo sasa hivi baada ya Tego Junior kutoa na upepo naye, watu wakae mkao wa kula. Na nasema mkao wa kula kweli kweli kweli. Tuna usiku mmoja, usiku mkubwa sana baada ya jana tarehe 28 kumaliza birthday party ya Tego Junior. Sasa unakuja usiku wa kausha damu na utambulisho wa nyimbo mpya.
Hiyo lini hiyo?
Kwa sababu Mmaka TV mpo karibu, mko bega bega kwa bega na sisi, watu watapata, watajua ni lini na wapi. Lakini nadhani mwezi huu ambao tunaanza nao kesho kutwa hapa mwezi wa 9 atumalize hapo inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia mambo yatakuwa mazuri.
Asante. Bwana, huyu ni Omary Tego Special One, nilikuwa naye hapa Mmaka TV akijaribu kuzungumza mawili matatu kuhusiana na bendi yake. Asante, kwa heri.